Ila na watoto watatu. Alijifungua kifungua mimba wake akiwa na umri wa miaka 13 kabla ya kulazimika kukatiza masomo.
Nilipofika class 3 ni kama mambo yalikuwa sasa yanaanza panda shuka. Nilipomwambia baba, baba sasa mambo ya shule ni vipi? Alikuwa anajiweza. Alikuwa ni mkubwa kuuza bangi. Hata sisi tulikuwa wenyewe tunajua pale babako hata kama ameenda jela, sisi tunajua pale ambako wanalificha, tunauza.
Sidi ana jumla ya ndugu 32 kwani babake alioa wake watano. Mamake alioleka kwingine na ikambidi Sidi kuanza kujitegemea akiwa yungali mwenye umri mdogo.
Mambo ya chakula hayana maana hapo nyumbani, kwa sababu kumwambia baba anasema si ndio tumempatia mahindi, tumenyimwa hayo mahindi. Anasema basi tumempatia mahindi basi nyinyi. Nikaacha shule sasa. Tulipoacha shule kwa sababu nilikuwa niko na mimba, nilikuwa siwezi.
Sidi ni miongoni mwa wasichana wengi waliolazimika kuitwa mama wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Baraza la Kitaifa la Kupambana na Virusi vya Ukimwi liliandaa kongamano la siku 3 na kuwaleta pamoja washirikishi wa maeneo 8 nchini na makamishna 47 wa kaunti, ambapo Wizara ya Afya imesema kuwa kati ya miezi ya Januari na Februari mwaka 2022 pekee visa 45,724 vya mimba za mapema viliripotiwa miongoni mwa wasichana wenye umri wa kati ya miaka 10 na 19.
In 2018, for example, Chief Guest, there were 427,000 cases of teenage pregnancies in the country. And these are the ones reported at antenatal clinics. So here we are not talking about those that may have delivered at home.
Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache.